Kama kasilai tukazimia. Maana bado anahema. Kwa tunafanyaje?
Nisikilize. Huyu tukimwacha msala atatuuzia picha huyu mtaani huyu. Cha kufanya hapa tumuue tu huyu.
Kweli bro?
Hey.
Shika hii.
Mke wangu.
Malaika mume wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Vipi kheri?
Kheri.
Nimekutafuta huko ndani kote huko naona sikuoni.
Niko nachambua mchele nipike baba watoto.
Nenda msikitini.
Sawa mume wangu.
Sasa nikwambia ujiandae tuondoke msikitini lakini.
Sasa tukienda wote atapika hapa nyumbani. Wewe nenda, Ijumaa ijayo tutaenda wote mume wangu. Mimi nitaswali hapa ndani.
Sio makubaliano yetu haya.
Usijali.
Haya, uswali lakini.
Usijali mume wangu, nitaswali. Sasa inaenda kuswali.
Na usikose kuniwekea matandu matandu kidogo na ukoko ukoko.
Usijali mie tena.
Haya.
Zero. Naam dada. Zero mdogo wangu, una shida gani? Unaumwa?
Hapana dada.
Sasa tatizo nini?
Dada, mimi nilikuwa tu namwaza tu rafiki yangu.
Mdogo wangu, si nimeshakwambia kwamba nitalifanyia kazi.
Hapana dada, ila leo nimeota ndoto mbaya sana.
Kuhusu nini?
Bro. Naona kama kasilai tukazimia. Maana bado anahema. Kwa tunafanyaje?
Nisikilize. Huyu tukimwacha msala atatuuzia picha huyu mtaani huyu. Cha kufanya hapa tumuue tu huyu.
Kweli bro?
Hey.
Shika hii.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Usijali mdogo wangu, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa dada.
Pia nimpigie bibi wangu hapa aje tuwe maisha kuswali. Nimpigie bibi, sasa atakuwa yuko wapi sasa hivi? Hey baby. Poa mzima eh? Niko poa, uko wapi? Sasa fanya hivi, huyu boy ameshaondoka, mwenzake msikitini hapo. Fanya chapu uje hapa tuenjoy. Hamna hata mtu hapa nyumbani. Poa, usichelewe bibi wangu.
Kwa nasema da tushamtafuta sana. Namuona. Wapi ni wapi? John Shore Aua. Kwa hiyo bro tunafanyaje? Maana tushamtafuta sana huko hatujampata. Afu sidhani kama amekufa, maana hata pale tulipomwacha hayupo kabisa.
UBWELA, hili lishakuwa tatizo. Endapo ataenda kusema mtaani, tumekwisha.
Naona. Kwa tunafanyaje bro?
Nisikize UBWELA, hapa tulipokuwepo hatuna majibu yoyote yale. Kinachotakiwa turudi nyumbani tukakae, tudiscuss, tujue jinsi gani ya kufight hili swala.
UBAYA, haina haja kuchelewa. Tuondoke.
Karibu.
Asante.
Oh, chao.
Hey, vipi?
Poa, karibu.
Asante, niambie shoga yangu.
Salama. Karibu. Amina. Karibuni.
Asante, vipi?
Salama.
Upo?
Nipo.
Naona umejaa tele mwenyewe.
Nimejaa.
Ah, sawa. Tau, Huyu ndo mchungaji.
Be.
Ishu tulikuwa tumeiongea siku zile. Na mchungaji, huyu ndo rafiki yangu ambaye nilikuwa nimekuambia ana matatizo.
Okay. Asante.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana Tau.
Karibu sana.
Asante, habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio.
Basi tutafanya maombi. Lakini kabla ya kufanya maombi kuna neno moja tutasoma katika kitabu cha Zaburi.
Samahani mchungaji, naomba nimwite mdogo wangu naye ashiriki kwenye haya maombi.
Karibu sana.
Zero.
Naam.
Njoo.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 133 mstari wa kwanza nasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoziamuru baraka na uzima hata milele. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Basi tufunike macho tuombe kwa ajili yetu na kwa ajili ya ndugu zetu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenyezi yote, Mungu aliye hai, ninaileta familia hii mikononi mwako Bwana. Ninaomba Bwana hao watu kawapatanishe tena, ukawafanyie baraka, ili Bwana utakapoziamuru zile baraka zako zikaje katika familia hii na kuwapata. Baba, nimeomba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaamini Bwana umenisikia, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina. Basi tutafanya tena maombi kwa wakati ujao, na pia nafikiri na wao watakuwa, ili tushirikiane pamoja.
Sawa sawa.
Amina.
Amina.
Basi kila laheri.
Haya mchungaji, ngoja tutoe kidogo.
Asante sana.
Nakushukuru sana mchungaji.
Barikiwa sana.
Mungu akubariki.
Barikiwa sana.
Haya.
Asante rafiki yangu.
Wala usijali shoga yangu, ila na imani kabisa kwa maombi haya Mungu anaweza akarejesha amani tena.
Ngoja niangalie chakula maana nimeacha nikaenda.
Ah, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Oh, kina kaka.
Vipi?
Fresh.
Kwema.
Naona mlikuwa kwenye maombi hapa.
Ndio.
Sasa dada, mimi naomba nikuulize.
Be.
Wewe dini gani?
Muislamu.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kufanya vitu ndani ya nyumba humu pasipo kushirikiana.
Maana baba yetu tangu mzima mpaka anafariki hajawahi kumleta mchungaji humu ndani. Mama yetu vile vile hajawahi kuleta mchungaji humu ndani. Wewe imekuwaje kutuleta mchungaji hapa ndani?
Kaka, niliona kwa haya yanayoendelea humu ndani, bora nimlete mchungaji.
Ah, vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa umeambiwa humu ndani kuna ng'ombe, humu ndani kuna mbuzi, humu ndani kuna kondoo. Kwa hiyo ukaona wewe umlete mchungaji kwa chunga, si ndio?
Hapana.
Na kama wapo, kwa nini ulichukua fimbo wewe mwenyewe ukaenda kwa chunga? Sawa. Wewe dada, maswala ndani kwetu hapa wewe yanakuhusu nini?
Sasa kwani kuna ubaya gani hapa?
Eh? Ndio maana mimi kumchukua mchungaji aje tuombe humu ndani, si ndio?
Lakini ni kweli mchungaji amekuja. Kwani amepotosha? Ameongea mabaya? Mchungaji sawa amefika. Amefika ametukana, amefika amepotosha. Eh?
Lakini wewe bora.
Kaka.
Kimya na wewe.
Sameheni mimi.
Shogangu mimi ngoja niende.
Uende wapi? Uende wapi? Wewe unataka mchungaji?
Kaka. Kaka nini na kumbavu zako? Sikiza, sikiza. Usijue nini? Wewe. Yaani
Kaka. Kaka mwacheni. Kaka.
Njoo kwanza. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo mwenyewe. Njoo. Tulia. Njoo mwenyewe hapo.
Kaa tulia wewe. Tulia.
Niachie.
Kaka nisamehe.
Sikilizeni. Nisikilizeni. Hii nyumba ya mashehe. Hii nyumba ya Kiislamu. Yaani kuanzia leo hii nisije nikaona pumbavu wenu mnachofanya hapa. Sio umeelewa? Ah, toka. Toka.
Kimbia,
kimbia, toka. Toka wewe. Ah, toka. Toka zako wewe pumbavu zako. Hiyo mwanzo na mwisho.
Halo shekhe.